Chakula jamani, msimfanyie hivyo.
Naomba nimlete Mrs. Mufani na kampani yako.
Nani? Tajiri wa weekend si alitoa hela ya keki? Apewe chakula.
Alipofika jamani kaka.
Msimfanyie hivyo.
Ile nienda kwanza kwa MC nikaitangaza, akasema ah, mbona chakula usimuona nilitangaza kwa MC ngamba mama chakula MC mwenyewe akashtuka akasema ah, tajiri sikatunza.
Wewe ulitangaza kwa MC? Ah, twende taratibu. MC unamwambiaje?
Ah, MC nilifika pale nikamwambia bwana mimi nataka chakula. Ah, tajiri mpaka mdau, MC alivyoniambia tajiri mpaka mdau ujala. Ah, sio kweli. Alafu umemaliza kama sisi tunajua ile. Ah, MC akamwambia mpeni chakula, napanda kama hivyo na MC pale mwenyewe kamaki fulani tu. Mpeni chakula, kwa nini katuza afu mjampa tajiri? Sio unajua. Ah, nikaona kama vile mtu wa chakula ni mwanangu, umeona? Anaitwa Salma Mjeuri, umeona? Ah. Kama vile ana stock fulani, chakula hichi hapa umeona? Ah, nikaona mbona kama napewa chakula sasa kwa fezea, si unajua mpaka ninge kwa hataki umeona?
Kama vile hawataki ugewe yani.
Ah.
Kwa shilingi ngapi?
Kwani shilingi ngapi? Si unajua ndio nimeona kama nimeamaki nimeenda fulani, si unajua suti zinapepea, si unajua.
Hapo gaili nini?
Umeona nikapewa kina afu nikatupa, si unajua ile ah. Baridi si unajua kama vile nimekataa fulani, si unajua, lakini baadaye walinifuata behind of the camera, umeona? Wakanifuata wakaamua wanitishia. Walinipa vyakula kama yani kama si kama portion ngapi, si portion 6, umeona? Sasa nilikula portion 6 nikasema sasa vipeleka vyote wapi?
Ulikula lakini baadaye.
Hata ajili tumekucheleweshea chakula, hatuwezi kufanya hivyo bwana. Kwa heshima, si unajua ile ikawa kitu kama hicho.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive na watu ambao naweza nikasema kwa hakika ungetamani ufahamu vingi kutoka kwao ama ungetamani usikie maneno mengi kutoka kwao. Mmoja kati ya watu ambao leo nazungumza nao ni watu special. Kama ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, mtandao kama Instagram, Facebook, TikTok. Kwa hakika sura ambayo unaiona kushoto kwangu sio ngeni kwako. Mmoja kati ya watu ambao wametrend kweli kweli kwenye mashuhuri. Kwa mara ya kwanza tulimuona alikuwa amevaa suti ya njano, mara ya pili tukamwona suti nyekundu na mara ya mwisho suti ya blue. Maneno yamekuwa ni mengi, maneno ni mengi, sio mengi kumradhi. Maneno yamekuwa ni mengi. Kila mtu anamuita jina lake. Wapo watu ambao wanamuita kwamba huyu ni tajiri wa mashuhuri, wapo watu ambao wanamuita kwamba tajiri wa Jordani, wapo watu ambao wanamuita kwamba tajiri aliyenyimwa ubwabwa. Lakini Nyundo TV tukasema tusiliache hili lipite. Wacha tumtafute ndugu yetu, tuzungumze naye, atuambie yeye ni tajiri nani, lakini kubwa zaidi ilikuwaje mpaka ikafika hatua yeye ananyimwa ubwabwa. Mzee wangu vipi?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mambo anaenda?
Mungu anasaidia kabisa.
Mbona kama umekuwa mnyonge mnyonge hivi mpole?
Ah, hamna, unajua sijazuia nguo hizi, nimezuia nguo fulani ambazo yani kama vile yani mikotikoti fulani. Si unajua mimi mzee wa suti, mzee wa kazi.
Umezoea suti.
Mimi ndo vazi langu mzee, ndo vazi langu, ndo vazi langu hilo.
Sawa, wale ambao labda nakuangalia kwa mara ya kwanza hawajui wanamtazama nani, tuambie jina lako sasa.
Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu mimi naitwa Ali Basawa, lakini kwa nickname nikisema hivi na wengine nitapenda kuniita Shebedu, wengine tajiri wa weekend. Ukisema tajiri wa weekend unapozungumzia Elia Manzese, Tandale, Mburahati, Kigogo, Mabibo, wengi wananijua. Kwa hiyo mimi ni tajiri wa weekend. Pesa imekosea njia.
Pesa imekosea njia.
Yeah.
Manake nini?
Pesa imekosea njia kutokana kuna mwanangu mmoja anaitwa Abdalla Ponera ndio alinipa hili jina. Kulingana mimi nilikuwa nikienda kwenye yeye ni memba Singeli, umeona, nikienda kwenye baa yake nilifanya kasheshe pale, umeona, watu tulikuwa nao na watishia, umeona, akasema mimi bwana sina namna, sina kitu cha kukupa ila nitakupa jina ambao naamini wewe utalipenda. Nikasema jina gani? Akakaa tena wiki mbili anambia, akanipigia simu akasema bwana mimi nitakuita tajiri wa weekend, kutokana na weekend zote ufeli ufanye makosa. Nikasema basi poa, mimi nalipokea. Ndio kila leo kila mtu tajiri wa weekend wa weekend, hivyo limeenda.
Mtandaoni kuna maswali mengi juu yako. Kila mtu anatamani ajue lake. Na nakuuliza maswali kulingana na vile ambavyo watu walikuwa wanauliza kwenye comment. Swali la kwanza, wewe unatafuta pesa siku gani na siku gani mpaka weekend tunakuona unatunza pesa kama vile?
Mimi katika wiki na siku 7 mimi natafuta kipato changu siku 4.
Ndio.
Ina maana natafuta hela Jumatatu, natafuta hela Jumanne, natafuta hela Tano, natafuta hela Alhamisi. Hizo siku tatu mimi sina kazi ya kutafuta hela na kazi ya kutumia hela.
Hebu irudie hii.
Narudia tena. Katika wiki kuna siku 7, si ndio? Ndio, na siku 7 mimi natafuta hela siku hizo siku 4. Ina maana natafuta hela Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Siku tatu zilizobaki sina kazi ya kutafuta hela na kazi ya kutumia hela.
Wewe Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unatumia hela.
Kazi ya matumizi she, kazi ya matumizi. Nazingatia familia yangu, nazingatia nyumbani, mke tayari kashiba, fresh kila kitu, uhakika. Basi kinachofuata ni kupare.
No, hakuna maulizo hayo.
Kwenye pesa ambavyo huwa unatumia unatenga kwamba hela hizi za kwenda kutumia ama unatoa toa tu kwa sababu unazo?
Kujiwekea bajeti ipo kwa sababu kuna kuumwa, umeona, kuna matatizo binafsi, mimi na familia, umeona, na mke, umeona. Kwa hiyo lazima nijibalance. Lakini kulingana na kipato kidogo alhamdulillah Mungu anasaidia ni kikubwa. Kwa hiyo
Simu inaita hiyo, ungepokea kidogo unaweza kwa michongo ya hela hiyo. Tajiri huyo.
halo?
Tajiri anaongea na simu.
Niambie. Hapo hebu ngoja kidogo, niko kuna watu niko nao kidogo nakupigia kama dakika 5.
Tajiri huyo.
Hapo asema kwa usumbufu kwa hilo.
Mchongo wa hela huo.
Huu mdogo wangu si unajua analia shida bali nawatishia tu.
Familia lakini unaikumbuka mdogo wako kama hivyo analia shida nini, unamservice au ndo masuala ya weekend?
Kwa sababu baraka zinatoka kwa wazazi, hata kwa mtu binafsi. Kumwona mtu ambaye labda hajiwezi, unamtishia ndo anakuombea Mungu unapata, umeona. Kwa maisha yanaendelea kihivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo.
Kiujumla nitumie jina gani? Maana umetaja majina mengi hapa. Nitumie jina la tajiri wa weekend. Mimi naomba nitumie jina hilo.
Tajiri wa weekend utakuwa umeweza sana. Tajiri wa weekend utakuwa umeweza sana.
Tajiri wa weekend. Ni jina sijawahi kulisikia hili.
Ndo mwanzo ndio inabidi ulisikie utafanyaje. Utabidi ulisikie tajiri wa weekend itakuwa imeenda zaidi.
Kuna watu ambao wanatamani kufahamu kuhusiana na mavazi ambayo unayavaa. Suti. Kwanza designer wa suti nani? Tumpe airtime. Nani ambaye anakukadiria suti zako utavaa hivi na hivi?
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kuna mwanangu mmoja anaitwa Msafi the Swaga. Nadhani Msafi the Swaga ni mtu ambaye anajulikana sana. Umeona? Huyu mimi kaka yake nimesoma naye mazingira ya kijijini nyumbani Kigoma, mimi Kigoma Manyema. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimuona mara kwanza kabisa nilikutana naye 2017. Palikuwa kuna mashindano ya Bikoji Bebe yalifanyika kama kitu sijakosea Sinza, si nishasahau kidogo ukumbi gani. Lakini yeye ndo aliamua kunidesign suti ya kwanza kabisa navaa 2017. Umeona, akasema mwanangu hivi ukivaa suti na mwili wako ulivyo mbona unapoa? Nikamwambia mimi mbona vitu kama hivyo sijawahi kufanya. Umeona mimi jinsi nini labda si unajua hebu tufanye. Akanipeleka kwa design moja inaitwa Cremo Designer Ilala, maeneo ya Ilala, Ilala Bungoni kule. Umeona alivyonipeleka kule kweli akanidesignia, umeona. Tukaenda kwenye mashindano. Mpaka kuna mashindano dance ya watu wana dance, lakini end of the day mpaka watu wamevaa vizuri wanaopendeza, ni kweli nikaenda nikashiriki na nikashinda, umeona, nikapewa zawadi ya kiatu Jordan, umeona 2017, umeona. Baada ya hapo nikaa nimepoteza kama issue ile, si unajua ile mambo kawa mengi, mambo kawa mengi, lakini mke wangu sana kaa naye baada ya kuangalia ile suti ilikaa muda sijashona suti nyingine. Umeona, ilikaa ndani muda sana zaidi ya miaka 5, umeona, kuanzia 2017 mpaka 2024, yani kama miaka 6 hivi, umeona. Mke wangu akasemaje, kwa nini mume wangu usitengeneze suti nyingine? Umeona, mbona suti imekufiti? Umeona? Alafu suti kama umeisusa fulani, umeona? Nikasema basi poa, ngoja kwenye shughuli yako, mimi nitafanya hivyo kwa sababu alikuwa na shughuli, umeona? Nitafanya hivyo kweli mume wangu utapoa, umeona? Sema sasa hivi ukitengeneza suti, hebu tengeneza suti kidogo ya gharama ambayo kila mtu akikuona apate ile ule mshtuko kusema huyu mbona kama kufanya hivi, sijui afu hatujamzoea katika hali kama hii, unajua? Basi poa kweli. Mimi nikaenda kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Baraka, umeona? Yuko hapo Salma Kikwete, njia kwenda Kijitonyama, akasema basi poa, mimi nitatisha. Ile nikamwambia nataka mimi suti na design mwenyewe. Nikamwambia suti nataka design hii hii na hii. Itakaa vizuri. Yeye mwenyewe akanashtuka, huyo ni fundi. Akanashtuka nataka mimi ndio ninavyotaka hivyo. Naamini itakuwa nzuri na itanipendeza kweli. Basi bali akanipima vipimo vyangu. Umeona? Ndio suti ya kwanza ile, unaona kama ile ya njano ile. Kwa ile ni kwa shughuli ya mke wangu, usingizi wangu. Umeona?
Shughuli ya mkeo.
Na ile suti nilitengeneza kwa 1,300,000.
Suti 1,300,000.
Tatu, nitengeneza 1,300,000 kwa niaba, umeona. Kweli shughuli imeenda, nikaona kila mtu nikienda, yani kwanza nilivyovaa tu ile mtaani kutoka watu hawajazoea mazingira yale, vitu vile, umeona. Kama Chibu, si unajua ile mara mwingine kama Alikiba kama Mario, si unajua ile, nikasema kweli kwa ile imeenda mpaka kufika kwenye shughuli ile kila mtu kwanza kashangaa akasema da kweli basi the boy kaweza, umeona. Kweli tuka vile, umeona, pakaja baada ya wiki mbili ikaja shughuli ya rafiki yangu mke wake, umeona.
Sema tajiri unatupeleka spidi sasa.
Sasa si unataka nikumalize?
Bana, mimi sitaka tufike huko. Hapa nyuma amemtaja mtu mke. Watu wanatamani wafahamu familia. Huyu tajiri ana mke. Tuna mke, tuna wake wangapi, tuna watoto 10, tuna jukuu wangapi iko. Tuende taratibu, tutafika tu.
Sawa. Mke naye mmoja tu. Mke naye mmoja na watoto wapo, watoto wawili.
Watoto wapo wawili, mke mmoja.
Kuna muda kama ukasema kwamba swala la umanyema hivi. Manyema sio kina Diamond wale?
Manyema Kigoma hiyo kuna Waha Manyema, ndio wa nyumbani.
Ndio maana cutting zako kuna muda nikiziangalia kama zinakuja wasafi wasafi, kama zinatoka zinaingia hivi.
Ndio mle mle tu, si unajua tuna maji kufuata mkondo. Ndio mle mle tunapoingia. Yeah.
Nikiangalia maeleni hapo masikioni, nini hiyo sikioni?
Hii kama almasi fulani yani imechanganyikana, si unajua ile yani almasi fulani kama kuna vitu vimeongezeka.
Shilingi ngapi hiyo?
Hii dola 200, dola 200.
Dola 200.
Ukiapproximate kwenye Tanzania kama 500,000 na upuuzi.
Yaani dola 200 mzee wangu navaa masikioni.
Kitu cha kawaida, kitu cha kawaida bro. Ukipata lazima kwanza mshukuru Mungu na uoneshe kile ulichokipata, kwa sababu kuna watu ninavyokuambia leo hii hajala na ajua ale nini, si ndio? Yaani sio kama mimi ni mjanja sana, ila Mungu kama kunipa, kwa kama akikupa tumia, you never know kesho inakuwaje. Kwa hiyo unachokipata muda huu unatumia, basi unamshukuru Mungu katika hili.
Sawa, twende sasa kwenye shughuli, kwenye suti ya njano. Unasema ilikuwa ni birthday ya wife.
Basi ya mke wangu kabisa halali.
Birthday ya mkeo.
Basi.
Ukasema mimi naingia pale kwa mbwembwe design ile na suti ya njano kama nini unaita ile blue band fulani hivi.
Yaani kwanza mimi sikuamini kama itakuwa vile. Umeona? Kwanza siku ile naweza kujipima tu. Fundi ananiambia kwanza kujipima kama kuna sehemu kuna marekebisho tutarekebisha. Nilivyoenda kujipima, nikaona mbona kama nimekuwa tofauti. Si unajua mimi mwenyewe tu nikaona kama nimekuwa tofauti.
Tofauti imekuwaje?
Umeona, kutokana na sijani vitu kama vile nilivaa sijawahi kuvaa muda. Yaani nilivaa kipindi cha nyuma afu sijawahi kuvaa muda. Umeona? Kwa nilivyovaa tu vile nikaona mimi nikasema fundi umeweza. Umeona? Nikasema na the way nilivyojidesign na visu nilivyonishonea, yani hakukuwa na tofauti. Umeona? Mimi nikaamini kama mimi nitapendeza. Nilivyojipima nikaamini bwana fundi nimependeza. Sijui uko nje watasemaje.
Uliamini utapendeza, hujui nje utasemaje? Nje wanasemaje? Kwa nini suti yako chini na zipu?
Ndio maana kwamba hii ni design. Wangu wamezoea kuona mibwanga ile, miaba misuti ya bwanga hivi, mijeje fulani, si unajua umeona, lakini mimi nataka mimi kitu changu. Yaani watu waone mimi nafanya nini. Umeona? Yaani watu waige na mimi kutoka kwangu kwamba tajiri wa weekend naye alifanya hivi. Umeona mzee wa suti, mzee wa tajiri wa weekend naye alifanya hivi na mimi nifanye hivi. Watu waige na mimi kutoka kwangu. Sio mimi kila kitu nige kutoka kwao. Ndio maana nikaamua kudesign kama vile.
Kwa ile ni brand yako.
Hiyo ni banda yangu nimetengeneza mimi bro. Je, hebu ndugu mwandishi wa habari umeiona wapi? Nikuulize na maana tusiongee unafiki.
Sijawahi kuona.
Nikaonekana bana najiproud sana. Wewe umewahi kuona wapi suruali kama vile, design kama ile?
Mimi sijawahi kuona.
Umeona? Kwa hiyo ile ni kitu changu ambao the way nimekaa nimefikiria, hebu kwa nini nisifanye hivi itakuwa hivi? Umeona? Kwa nini nisifanye hivi watu watakiangalia katika namna hii? Umeona? Kwa hiyo nikaamua kujibrand mimi kama mimi na kweli imenisaidia, imeenda.
Ikitokea ukamwona mtu kavaa suti chini na zipu, tunamshtaki ama tunafanyaje?
Kwanza ibidi nimuite nimuulize umetoa wapi?
Katoa wapi hiyo brand?
Akiongopa tutajua kutokana na mwenye kitu si changu. Yaani akiongopa tutajua. Na watu watajua so kweli kuna mtu anaitwa tajiri wa weekend. Hapo utakuwa umetutoa kitu kutoka kwake. So wewe umeona. Kwa hiyo labda nitaongea naye, siwezi kumwambia kwamba eti anipe hela nifanyeje, lakini mimi nafurahia tu mtu akipata kitu kutoka kwangu. Yaani mtu akiiga kitu kutoka kwangu, mimi nakuwa na enjoy. Kutoka mimi na tayari nakuwa na sembo yangu, tayari nakuwa na saini yangu kwamba niliwahi kufanya kitu fulani, watu wakaiga. Umeona?
Watu wanasema ama tumezoea kuona mtu suti anavaa na moka chini, moka fulani hivi ya kufuta, whether ni black ama ni grey, sio naita sijui. Kwa nini unavaa Jordan? Ndio maana anaweka zipu chini Jordan zionekane. Nimeona hiyo comment.
Ukiangalia shughuli ya mke wangu ya kwanza nilivaa moka nyeusi na socks nyeusi.
Moka
Umeona? Na kwa nini nimevaa moka? Kwa sababu mke wangu ni mtu nilimchukulia mtu wa heshima. Nilitaka niende pale kiheshima. Umeona? Nikamwambia mke wangu leo nakuja kiheshima, siji kama brazameni. Nakuja kama ni mume halali na birthday boy. Yani birthday boy ambaye ni muafaka kwa jambo lile. Umeona? Ngoja nivae moka. Mke wangu mwenyewe akabless akasema basi sawa mume wangu, utakachokiamua wewe kulingana na suti ilivyo design na mimi mwenyewe ndio nilikushauri ushone suti, basi mimi nitabless. Kweli nilivaa moka na moka kaenda mjini, umeona? Na shughuli kama vile ilivyoenda na moka nimenunua dola 350.
dola 300
Na 50 moka, seriously, moka nimenunua dola 350. Namshukuru Mungu na kikweli yani sina cha kusema kwenye shughuli ile. Shughuli ndio ilikuwa kwanza kabisa kunipeleka
ambapo brand yako ilionekana, suti zako.
yani kunipeleka mjini. Umeona? Yani ile suti ndio ilikuwa suti ya kwanza kunipeleka mjini.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana mke wangu na ananisupport na kila nikiamka asubuhi ananipa maupo nizidi kutafuta hela. Namshukuru Mungu na Mungu ananipa alhamdulillah. Na mtazidi kuona mengi.
Kabla kuzidi kuna mengi, ndio swali ambalo nilitamani nikuulize. Hivi ambavyo unavifanya mkeo anaridhishwa navyo? Anakwambiaje? Ama kile ambacho siku ya kwanza surprise ambayo ulimfanyia ukumbini, mwaga pesa sana, maana ulivyoingia naamini shoga zake wote walikuangalia wewe tu, tajiri kaingia. Hebu elezee ile moment uliingiaje pale
Kwanza tulikaa ndani kabla tu yani kama siku moja kabla ya shughuli. Akaambia mume wangu kila kitu umeweza. Nimevaa vizuri mwenyewe kama ulivyomwona mke wangu alivyooga, katakata kidogo mchumba wangu afu mashallah na usuri unachangia. Tajiri sikosei kodi bro. Sikosei kodi. Umeona navaa vizuri napendeza. Mke wangu lazima avae vizuri apendeze. Tunakula vizuri tunashiba, familia watoto tunahakikisha wanasoma shule nzuri, hivyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo tulivyokaa ile siku kabla ya shughuli, akaniambia mume wangu nataka nikuone katika hali ya tofauti
kwenye birthday yangu,
kwenye shughuli yetu.
shughuli yetu?
Kwa sababu cha mke wangu cha kwangu, cha kwangu cha kwake.
Sure.
Nikamwambia mke wangu hujakosea kodi, sijakosea kodi. Mimi nadhani shughuli itaenda. Sijawahi kutokea kwenye shughuli kama hizi muda sana, lakini nataka niwe tofauti kwa sasa hivi kulingana na riski inapatikana. Kwa hiyo nilijipanga katika zoezi lile, nilijipanga. Hata rafiki zake mashoga zake alivyoniona akasema da, hatujawahi kuona birthday boy kama huyu. Na shule yenyewe hata mkiangalia mmeona shule ilivyokuwa ilifana. Na nihakikisha nikamwambia mke wangu lazima nitatisha. Umeona? Yaani nitaonekana simba siku hiyo.
Mashemeji zako, rafiki zake hamna kidogo mtu
Moja kati ya kitu ambacho hujui, mimi bwana mke wangu ananiridhisha sana. Da. Siwezi kusema kama nimerogwa, lakini mimi ni mwaminifu sana kwa mchumba wangu. Ni mwaminifu sana kwa mke wangu. Seriously, moja kati ya afu mimi si tabia hizo sizipendi sana kivile.
za kuchepuka.
Yaani kwa sababu mke wangu ana kila kitu. Yaani kwanza ana kasoro kakamilika.
Mashallah.
Siwezi kusema ni malaika kulingana vyo hivyo ana, lakini mimi naridhika na mke wangu. Umeona kiukweli. Umeona siwezi kumsaliti. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia nafsi yake kwamba ananisaliti, umeona siwezi, lakini mimi binafsi naamini mke wangu anisaliti kutokana nampa kila kitu anachotaka na kidogo mashallah ndani sio mnyonge. Ndani namshukuru Mungu wa Kigoma bro, si wa Kigoma, kwa hiyo tunahakikisha.
Hadi yeye Kigoma.
Yeye ni mtu wa Dodoma Mgogo. Dodoma Mgogo.
Mna miaka mingapi kwenye ndoa?
Mke wangu tuna tangu 2019 tunajuana 2019, kwa hiyo leo tuna kama miaka 6.
9. Miaka 6.
Miaka 6, miaka 6 ndio.
Mmebahatika watoto wawili.
Watoto wawili tumebariki watoto wawili.
Mungu wape kizazi chema.
Mashallah, na tunataka watoto wengi she. Hata watoto 10 hatuchekeshi.
Mke huyo mmoja watoto 10.
Kani si tunakula vitu asili bro. Alafu kwanza mke wangu kitu ambacho hujui hapendi machips kuku haya. Apenda ugali huyo. Machips kuku hata hapendi.
Naomba tu skip hapa. Shughuli ya pili ilikuwaje? Ya kwanza tuliona na suti ya njano, shughuli ya pili kabla sijafika kwenye tukio la wewe kunyimwa ubwabwa. Ile imetendi sana ile.
Shughuli ya pili ni baada ya wiki mbili ya shughuli yangu. Ni baada ya wiki mbili ya shughuli yangu. Kwa sababu ilikuwa ifanyike kabla hapa maandamano, tunajua mambo ya siasa, hata tusizungumze sana kwa sababu yako nje ya uwezo wetu, umeona. Kwa hiyo shughuli ya pili iliahirishwa kidogo, umeona, ikapelekwa wiki mbili mbele, mbele zingine, umeona, ili kuepusha gasi hapa katikati kulipokuwa na machafuko. Kwa hiyo shughuli ya pili ilivyoenda mjini, suti ya njano ya mke wangu, nikasema hebu kwa nini nisitengeneze nyingine? Ila natengeneza rangi gani? Watu wakasema yule shabiki wa Yanga, na kweli mimi shabiki wa Yanga, kwa sababu Yanga ndio maana katengeneza njano, umeona. Nikakaa mke wangu akasema hii ngoja nitengeneze nyekundu.
Ukabalance.
Nikasema ni balance uzito, ni balance uzito, umeona, nitengeneze suti nyekundu. Mke wangu akasema basi poa, umeona. Lakini nikaje mimi sipendi, mke wangu ndiye Yanga, haipendi Simba. Akasema lakini tu balance uzito kutokana na watu wa Yanga tusi wapendelee sana, umeona. Kwa hiyo nikarudi tena kwa fundi wangu. Nikamwambia hebu itengeneze suti ya njano lakini suti nyekundu, lakini iweke katika madoido fulani. Ndio maana kwenye suti nyekundu utaona kuna vidude vyeusi vyeusi pale kwenye ule bapa wa kushoto. Umeona, utaona kuna vitu. Nikasema hii design kwa utofauti, umeona. Na ile suti iligharamikia 1,400,000. Ilizidi 400,000 kutoka kuna vitu vilizidi.
1,400,000.
Umeona, 1,400,000. Umeona.
Ile kula Jordan chini ile, sio ile?
Ile nayo ni kula moka nyeusi.
Kula moka.
Nilikula moka nyeusi. Umeona, nikavaa na shati fulani kama uliona ile.
Na chini zipo kama kawaida.
Kama hiyo ni logo yangu. Umeona, watu waige kutoka kwangu. Ile ni logo yangu, watu waige kutoka kwangu.
Ila unavimba sana. Ukiingia bado unavimba kote hivi vifungo wazi nini?
Sasa hiyo nasema shughuli ya tatu.
Ile ya tatu.
Hiyo kwanza tumalize ya pili.
Hatuende.
Umeona ya pili. Kwa hiyo kwanza pale nikaingia na ngoma ya ndugu yangu. Tia hii kwa sababu uweze usiete kukosea kodi ni dhambi bro. Umeona? Kwa nini ukosee kodi? Umeona? Nikaambia hebu niwekee ngoma ya nyumbani. Hii ni mwanangu, ni mimi ni ambassador wake. Mimi sijawahi kukutana tu na Mondi, lakini mimi ni moja kati ya shabiki wake.
Familia.
Yaani siwezi kusema si nikwambieje. Mimi ni shabiki wake tika tika. Umeona? Lakini bro siwezi kuongea mimi sijawahi, na kama kuna mtu mimi nakwambia tu kweli.
Kutoka moyoni.
Sijawahi kumuona mtu anaimba kama Diamond Tanzania hii. Na kama kuna mtu anajitokeza, bro mimi suti zangu nampa zote. Free.
Suti za mamilioni.
Bro, yani kama kuna mtu au kuna mtu atasema kuna msanii kiumaarufu kwa kuimba, kwa kujibrandi, kwa kuvaa, bro mimi aje nampa suti zangu hata milioni 1 tamuongezea ya nauli.
Ukaingia na sasampa.
Nikaingia na sasampa na kweli nimetisha, balao umeliona, umeona.
Ukabandika watu sana.
Kama kawaida, sikosei kodi bro. Kukosea kodi ni dhambi. Hii kukosea kodi bro, hii ni ya mwanangu anaita Msavize Swaga. Hata ukiangalia kwenye huwa anauza nguo. Hata ukiangalia kwenye logo yake atakwambia kukosea kodi ni dhambi. Yaani utakiwa ushakuwa brand, hutaki kukosea kodi. Yeah. Kwa hiyo sasa nitaenda watu wameniona kwenye suti ya njano, nyekundu. Sasa nataka niende mjini rasmi. Mimi sina njaa bro kusema kwamba nigombanie kwenye nimevaa suti ya milioni na bro nigombanie bobo kwenye ile ilitokea tu by automatic. Umeona? Nikaamua nifanye kitu nionekane.
Kwenye kugombania ubwabwa.
Nikajua kabisa watu watanizungumzia, huyu kavaa suti. Da, amekuja kwenye shughuli ya jana. Yaani kila mtu atakomment kivyake, na kama ukiona comment kila mtu ka comment kivyake. Umeona? Nikasema hii ni kitu ambacho nataka kionekane. Kwa watu watazungumzia namna nilivyobwabwa, watazungumzia suti nilivyoibana chini, watazungumzia koti nilivyovaa, watazungumzia kwa masuala yatakuwa mengi. Nataka niende mjini kwa staili kama hiyo. Kweli nikafanya kitu kama hicho. Na kweli kitu kikaenda.
Ulikula lakini ile siku.
Sikuwa na shida ya kula, lakini nilibidi nipewe vyakula visivyohesabika. Yani kila mtu aleta mfuko wake, chukua chakula, chukua chakula, kweli msimnyime chakula, kwa nini atunze mnyime chakula, umeona? Lakini sikuwa na shida ya chakula kusema kwamba ile na shida ya chakula, ile nitaka nifanye kile kitu kwa ajili nionekane, umeona? Kwamba mtu kaingia, kuna kiumbe kimeingia. Umeona? Ndio ilikuwa hivyo, yani kama vile kuchangamsha shughuli fulani, si unajua.
Ungewaza fedhea lakini umetunza mamilioni ya hela afu unagombania ubwabwa.
Moja kati ya kitu ambacho mimi sinaga bro, mimi kusema nishazoea bro, umeona? Mimi natakiwa niseme na mke wangu ndio kitu nitahofia, lakini mtu baki sintaweza. Yani hata ukinisema sawa, lakini mke wangu kwa sababu anatakiwa niseme mke wangu bwana, akiniambia sitaki kitu hichi, lazima ni heshimu, ni respect ya mke wangu ongea kitu fulani, unajua ile. Lakini ukiongea kitu mtu nje unipe hela kula bro, me I make sense.
Maana nilishangaa pale ambapo wakati chakula umenyimwa kama ambavyo tulivyoona. Alafu kama kuna mama dada alikuwa amekaa chini kwenye kiti hivi. Kama alikuita bwana wewe njoo, baada ya MC sio alikupeleka bwana mpeni chakula au nini na nini.
Ile nienda kwanza kwa MC nikaitangaza, akasema mbona chakula usimuona, nilitangaza kwa MC mama chakula MC mwenyewe akashtuka akasema tajiri sikatunza.
Wewe ulitangaza kwa MC? Twende taratibu. MC unamwambiaje?
MC nilifika pale nikamwambia bwana bwana mimi nataka chakula. Tajiri mpaka mdau, MC alivyoniambia tajiri mpaka mdau ujala. Sio kweli. Alafu umemaliza kama sisi tunajua ile. MC akamwambia mpeni chakula, napanda kama hivyo na MC pale mwenyewe kamaki fulani tu. Mpeni chakula, kwa nini katunza afu mjampa tajiri? Sio unajua. Nikaona kama vile mtu wa chakula, mtu wa chakula ni mwanangu, umeona? Anaitwa Salma Mjeuri, umeona? Kama vile ana stock fulani, chakula hichi hapa umeona? Nikaona mbona kama napewa chakula sasa kwa fedhea, si unajua mpaka ninge kwa nini?
Kama vile hawataki ugewe yani.
Kama vile hataki umeona?
Kwani shilingi ngapi?
Kwani shilingi ngapi? Si unajua ndio nimeona kama nimeamaki nimeenda fulani, si unajua suti zinapepea, si unajua.
Alafu gaili nini?
Umeona nikapewa kina afu nikatupa, si unajua ile Baridi si unajua kama vile nimekataa fulani, si unajua, lakini baadaye walinifuata behind of the camera, umeona? Wakanifuata wakaamua wanitishie. Walinipa vyakula kama yani kama si kama portion ngapi, si portion 6, umeona? Sasa nilikula portion 6 nikasema sasa vipeleka vyote wapi?
Ulikula lakini baadaye.
Hata ajili tumekucheleweshea chakula, hatuwezi kufanya hivyo bwana. Kwa heshima, si unajua ile. Ikawa kitu kama hicho. Lakini ilikuwa sio kama nilikuwa na njaa sana, umeona, lakini ilikuwa ni kitu ambacho yani kiende mjini kutrend, umeona.
Suti ya blue ushazungumzia?
Suti ya blue ndio shule ya tatu. Hiyo suti ya blue bado.
Ile ilikuwaje? Maana pale ndo mimi ile pale ndo uliingia kwa mkwala pale. Na ile zile hela mnazo wabandika watu baadaye mnaomba hela zao.
Itakuwa fezea hiyo. Mimi nikikupa nimekupa bro.
Ulibandika kila mtu mzee wangu.
Lazima nibandike bro. Kukosea kodi ni dhambi. Hii kauli inarudia mara 6. Kukosea kodi ni dhambi. Bro, mimi nakutishia nikikupa 30 20 hiyo ya kwako utafanya nauli. Umeona hiyo ni ya kwako bro. Sinaga mambo si eti nakupa 20,000 baadaye utanipa bro. Yani siwezi, sidhani kama hata Diamond anafanyaga hivyo. Kwamba bwana chukua, labda anamsaidia mtu bwana chukua milioni 5 hiyo. Alafu amfuatilie mtu behind the scene, kweli anaweza kufanya hivyo? Hawezi, inakuwa fezea, inakuwa fezea. Brand yako inaishusha. Umeona? Kwa hiyo ile suti ya blue ni 1,500,000. Yaani kila suti unayoshona ujue inazidi, lazima izidi bei. Kama haijazidi laki, hata 150,000. Umeona? Kama kuna kitu kilizidi kwenye suti ya blue kama ile ilipepea ile suti ya blue koti, kama ulimuona kampeni za mwisho za Baba Levo, mkutano wa mwisho kabisa, yani kama tarehe 29 ndio uchaguzi, tarehe 28 Diamond alienda Kigoma kumsupport Baba Levo. Alivaa suti ya kijani. Ile suti ya kijani ukiangalia vizuri, hata ukiandika hapo utaona kama kuna kitu kilizidi fulani vile. Ile koti nikasema hebu nimuige ndugu yangu. Nimuige ndugu yangu. Umeona kweli fundi nikamuonesha simu, akaangalia akaelewa, umeona, lakini logo yangu tunaiacha vile vile. Sasa sitaki nionekane na kitai mara mashati mara nini. Kuna ngoma moja ya Nkila kitambo sana, hata sijui inaitwaje. Ya Nkila alivaa koti, hajavaa kitu ndani. Nikasema mbona mimi kama mwili wangu wa Nkila hivi nikifanya kama hivi mbona kitakuwa kiendi? Kitakuwa kitaenda. Umeona? Ndio maana sijavaa kitu ndani flat. Umeona? Kwa hiyo nikasema huku chini sasa siwezi kuvaa na moka. Lazima nichukue Jordan. Umeona? Nichukue Jordan, umeona? Niweke kitaenda.
Ndio pale wakasema labda kaacha wazi tuone Yordani.
Umeona? Hamna, ile ni logo tu nimeamua kufanya, lakini hata ningeweka moka ingienda. Umeona? Lakini niliamua tu niweke, umeona, ile kuacha wazi ya Nkila. Kile kitu kilichozidi kwenye suti ya blue, baba yangu Simba, Simba baba yangu mzee wangu.
Sawa, tuambie wale ambao wanasema kwamba tajiri wa weekend alinyimwa ubwabwa, tunawaambiaje?
Mtu simu ni yake, uweze kumpangia cha kuandika. Lakini kikweli hawakuninyima baba, lakini ilikuwa ni kitu cha inabidi kiende mjini. Umeona, nimeamua kukibrand mimi kama mimi, watu waangalie, umeona, wazungumzie, watu wapate cha kusema kwamba mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa hivi, si unajua ile. Lakini ni kitu ambacho hawezi kunyima ubwabwa. Umeona.
Shughuli ya kwanza ulivaa suti ya njano, shughuli ya pili ukavaa suti nyekundu, ya tatu suti ya blue. Ya nne tunavaa nini na ni lini, na watu watarajie wataona nini kwenye hiyo ya nne?
Kwanza nimshukuru Mungu. Shughuli ya nne kama mambo yakienda vizuri, Mungu akatupa uhai, itakuwa tarehe 19. Itakuwa siku ya Ijumaa ijayo. Umeona, tarehe 19, na ni shughuli ya dada yangu. Dada yangu, yani mke wangu, huyo ni dada yake. Umeona? Kwa hiyo kama niliweza kufanya kitu kwa rafiki yangu, nikaweza kufanya kitu kwa rafiki wa rafiki yangu, kwa nini kwenye shughuli ya shemeji yangu nisifanye? Umeona? Na shughuli hiyo kwa kweli ndio shughuli ambayo nimeipania. Kiukweli ni shughuli ambayo nimeipania na mtatarajia kuona mengi. Siku hiyo nadhani naweza nikavaa hata suti ya mabawa. Hamjawahi kuiona suti hiyo kiukweli. Nadhani hata siku hiyo, yani sijui niongee vipi, mtaona suti ya mabawa. Umeona? Mimi nimekwambia ni suti bro. Ndio kodi yangu. Yaani ni kodi yangu ni suti bro. Sivai beli 18,000 wala si jinsi 20,000. Ni suti bro.
Kuna wanaume wenzako watasema huyu mwanaume huyu wa ovyo, ye mashughuli shughuli tu.
Umeona?
Ye manake nini? Wapo watakaoongea maneno kama haya.
Ndio maana nimekwambia mtu mdomo wake Mungu kampa na hajaulipia kodi, huwezi kumzuia mtu asiseme. Hata kipindi Diamond anatoka anamwambia Diamond, mdomo mkubwa, si unajua atafanyaje, si unajua ile. Lakini leo hii Diamond anamwambia kwamba lips denda. Umeona? Kwa mimi mtu akiongea I make sense. Mimi nafanya mimi nachotaka mimi na mke wangu akiridhia basi. Umeona? Na wazee wangu akisharidhia basi. Wewe ukiongea mimi nakuona bure. Umeona? Ila mwisho wa siku wewe utatamani kufanya kama mimi ambao unazungumza. Mimi naamini. Ambao unazungumza upumbavu. Ipo siku mimi naamini utanifuata. Utasema hii inakaa vipi? Mimi naamini.
Ipo siku atataka kushona suti kama yako.
Mimi naamini wataiga ninachokifanya mimi. Makundi kwa makundi. Sio mmoja mmoja, makundi kwa makundi ninachokifanya mimi, mimi naamini.
Neno la mwisho la kumalizia kwa ndugu, jamaa, marafiki na wote ambao wanapenda yale ambayo unayafanya.
Kwanza mimi nipende ndugu zangu kwa kunipa muda kunisikiliza, ila kikubwa nataka niwaambie kama mtaona mengi. Mimi ndio mtajiri wa weekend, wengine wanapenda kuniita mzee wa suti. Kukosea kodi ni dhambi bro, umeona? Nitatisha. Wewe kama kwenye shughuli yako unajulikana, nipigie simu. Namba zangu lazima nitaje namba zangu.
0782.
Kwa hiyo wewe unaenda kila shughuli ya mtu yote au?
Shule ambayo ni ya maalum.
Sasa kwa nini watu wakupigia simu wewe ukafanya nini shughuli zao?
Yaani kama si brand imeenda.
Watu wamekupenda na kualika.
Wamenipenda na nialika. Namba zangu ni 0782 50 90 54. Narudia 0782 5 0782 50 90 54. Kama umependa wewe unanifuata, unanipigia simu, umeona? Natisha bro, sema tunaongea kimaongezi bro.
Unapoenda huko unatunza kama kawaida yako.
Maongezi tunaongea maongezi, nikiangalia na brand yako imeenda, maana sio kila shughuli tu mtu kafanya shughuli yake Tandale niende.
Kuna maeneo huwezi kwenda.
Siwezi kwenda bro. Yaani Tandale mtu kafanya si uwanja wa fisi umefanya shughuli nije tu. Yaani kichwa kichwa, umeona, lazima niangalie kodi. Umeona, kwa sababu navaa vizuri, siwezi kwenda mtu amevaa mtu shughuli watu wanavaa vijole vya 6,000 afu mimi na suti yangu ya 800,000 ya milioni 2 sio milioni ngapi, inakugonga, utaona dharau.
Watakuteka.
Umeona, kwa lazima niangalie brand yako. Umeona imeendaje, status yako naangalia. Yuko vizuri inatisha.
Bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Mimi nashukuru sana na wewe kwa kupotezea muda wako umenifuata mimi, umeona? Na mimi nimeteka wito wako, umeona? Sina cha kukupa ila Mungu atakupa zaidi. Mimi mwenyewe nashukuru pia.
Amemaliza kwa kusema hana cha kunipa lakini Mungu atanipa zaidi. Mimi namfahamu ama mwenyewe amejitambulisha kwa jina la Tajiri wa Weekend, mmoja kati ya vijana ambao wametrend sana kunako mitandao ya kijamii.
Wa weekend.
Ukienda Instagram, TikTok, Facebook, sura hii sio ngeni. Mengi tumezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na yale ambayo yamejiri kwenye shughuli kadha wa kadha ambazo yeye ameshawahi kutokea. Hebu tuambie chochote kwenye comment hapo ambacho kitakuwa kinahusiana na hiki ambacho tumekizungumza na ambacho kitakuwa kinahusiana na hiki ambacho mzee wangu amekifanya kwenye shughuli kadha wa kadha. Mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.